Naam, namna hivyo Lulu Ali ananipa kijiti kudunda dunda viwanjani. Shukrani mwanamichezo kuendelea kufuatilia Channel 10 Plus. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa. Karibu tuwe mwanzo mpaka mwisho wa gurudumu hili la kujuzana masuala mbalimbali ya viwanjani. Na moja kwa moja natua jijini Dodoma ambapo wakati Taifa Cup ikiendelea pale jijini Dodoma katika viwanja vya Chinangali, sintofahamu imeibuka na kusababisha timu ya mkoa wa Mara kuitisha kususia mchezo huo dhidi ya Unguja kwa kudai kuwa wapinzani wao wamezidisha wachezaji ambao sio wenyeji wa mkoa husika kinyume na taratibu. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma anatufahamisha.
Mchezo huo uliopigwa majira ya jioni uliingia dosari katika dakika za mapema kabisa baada ya timu kutoka Unguja kushutumiwa kuwa na wachezaji zaidi ya watatu wanaotoka nje ya mkoa wao.
Shida ni kanuni tu, kanuni zilizowekwa na TBF kwamba wachezaji wanaotakiwa unaotoka nje ya mkoa wako wanatakiwa kuwa watatu, lakini kulikuwa kuna misunderstanding tu, walikuwa wameingiza more than 3 players ambao walikuwa wanahitajika kikanuni, ndio maana kidogo hakukuwa na mzozo, lakini kulikuwa na kidogo kuna kueleweshana tu, lakini mwisho wa siku tukaelewana na game ikaendelea.
Baada ya malumbano ya dakika kadhaa, mechi ilirejea tena huku Mara wakitandika vikapu vya kutosha kunako kota tatu mfululizo, lakini kilima hicho kilisawazishwa na Unguja, jambo lililoshangaza mashabiki, huku Mara wakiibuka na ushindi wa tofauti ya pointi moja.
Ni kama vile Mara walikuwa wameongoza, wamewapiga Unguja parefu tofauti ya 26 kwa 50 sijui, lakini ukija kuangalia ndio hivyo, Unguja amekuja kufanya comeback mpaka kuja kupatikana tofauti ya kikapu kimoja tu. Kwa ndio hivyo, mechi ilikuwa nzuri, ushindani ulikuwa mkubwa, ndio hivyo, watu tumeenjoy kweli kikapu.
Mindset tu ndo ilibadilisha pia watu waweze kuhamia kutoka kwa shangilia Mara kwa shangilia Unguja, maana mindset waliokuja nayo Unguja baada ya time out kadhaa ilikuwa ni kubwa sana, ambayo ndio iliwezesha kufanya hizo comeback ya hivyo vikapu ambavyo walikuwa wamepigwa, hiyo difference ya hiyo vikapu ambayo ilikuwa ni kubwa.
Kwa kweli mwaka huu kumekuwa kuna game intensity kubwa sana kuliko mwaka jana, kwa sababu mwaka huu timu zimekuja zimejipanga, yani zimejipanga sana, zimejipanga zaidi.
Kabla ya mchezo huu kuanza, tayari timu ya wanaume Dar es Salaam walizima ndoto za Shinyanga na kuweka wazi kuwa wanaitaka fainali, huku Shinyanga wakiaga kwa kudai kuzidiwa nguvu.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, ila wenzetu walikuwa bora zaidi. Ukiangalia mashuta wao walikuwa wana accuracy zaidi, lakini pia hata posti wao walikuwa wana nguvu, wana energy ya kutosha mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Nadhani walituzidi hapo kwenye nguvu pamoja na sehemu ya shooting guard wao.
Tumejipanga vizuri. Malengo yetu sisi hasa ni kufika fainali na kuchukua ubingwa. Dodoma na timu nyingine ni nzuri, lakini kwa upande wetu tumejipanga. Tumejiandaa vizuri ili kufika fainali na kuchukua ubingwa.
Kwa upande wa wanawake kutoka Unguja walilazimika kufungasha virago baada ya kuadhibiwa na wenzao kutoka Dar es Salaam. Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Asante mwanamichezo wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma. Kunako netiboli ligi ya taifa daraja la pili inatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Agosti mwaka huu ikiwa na lengo la kuvipata vilabu vitakavyopanda ligi daraja la kwanza, huku vilabu vishirikishi vikiaswa kujisajili zaidi. Na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, mwenyekiti wa chama cha Netball Tanzania Dr. Devota Marwa amesema kuwa maandalizi yanakwenda sawa kuelekea ligi hiyo, huku akitoa wito kwa vilabu kujiandaa vyema.
Zote zinazoshiriki ambapo tumetarajia tuwe na timu kama 22 zinatakiwa ziwe zimefika au zimethibitisha kushiriki. Kuthibitisha si kusema tutashiriki, ila ni kwa kulipia ada ya ushiriki katika ile mashindano ili tuweze kuingiza kwenye kalenda au kwenye ratiba ya mashindano. Kwa hiyo natumia nafasi hii kutoa wito kwamba tafadhali timu za daraja la pili ambazo ni zilizopanda daraja la tatu kule mikoani ndio zinakuja kushiriki na zimeshapata barua mapema, tunaomba zifike na zithibitishe ili utaratibu uendelee mapema, maandalizi yakamilike, make bado kupanga ratiba. Kwamba mashindano haya ni muhimu kwa sababu ndio yanapandisha timu kwenda daraja la kwanza. Kwa Kwa hiyo timu kama imepangiwa kushiriki, jitahidi kadri iwezekanavyo ishiriki na ijinoe vinavyowezekana, kwa sababu daraja la kwanza linahitaji timu ambazo ndio zinaweza kututolea wachezaji wanaotuwakilisha kimataifa.
Katika hatua nyingine, Dr. Marwa amewataka makocha na waamuzi waliopata mafunzo mbalimbali ya netball kuitumia ligi hiyo kuonyesha uwezo wao.
Tumeendesha mafunzo karibu nchi nzima. Ni kwamba kila mwaka, hata sasa hivi jana tu wamegraduate pale Dodoma, majuzi walikuwepo tena Tanga, Dodoma, Tabora, wapi. Kwa maana kwamba nchi nzima Tanzania tumegusa kila pembe katika mchezo wa netiboli. Kwa hiyo tusibandike vyeti kwenye makabati yetu au kwenye mashelfu yetu. Vyeti hivi viingie uwanjani. Nasema viingie uwanjani kwamba waingie kwenye taasisi, waingie mashuleni, waingie kwenye mitaa yetu, waibue vipaji, wasaidie watoto wanaopenda mchezo wa netiboli au wakawashawishi watoto waweze kushiriki katika mchezo wa netiboli.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Shukrani Eden Bahati kwa taarifa hiyo. Kutoka mkoani Rukwa, viongozi wa michezo katika wilaya ya Sumbawanga wametakiwa kutumia fursa ya uwepo wa ligi ya Aeshi Super Cup katika manispaa ya Sumbawanga kuhamasisha vijana kushiriki katika michezo ili kupunguza vitendo vya uhalifu katika jamii. Wilbard Sumia anatujuza zaidi kutoka Rukwa.
Akikabidhi vifaa vya michezo kwa timu zitakazoshiriki ligi hiyo kutoka kata 19 za manispaa ya Sumbawanga, mwenyekiti wa baraza la michezo wilaya ya Sumbawanga Oresta Haule amesema
vijana wanaposhiriki katika michezo wanatengeneza afya, na wanaposhiriki katika michezo inasaidia kupunguza matukio ya uhalifu katika wilaya yetu. Tunatambua kuwa mambo mbalimbali yanayohusiana na utapeli, yanayohusiana na wizi, ubakaji na matukio mengine yote mabaya yanawakumba zaidi vijana. Lakini vijana wanapopata fursa ya kukutana katika matukio kama haya ya michezo, wanajifunza vitu mbalimbali, lakini inawafanya kuwa bize na hatimaye hawawezi kukumbuka au kupata muda wa kufanya matukio mengine hata ya kujiingiza katika masuala ya madawa ya kulevya.
Timu 19 zimekabidhiwa jumla ya mipira 100 na jezi seti 100, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 25 kutoka kwa mdhamini wa ligi hiyo Aeshi Hilali, ambapo wadau wamepongeza hatua hiyo.
Hata ikipendeza, kama Mungu atapenda, siku ya fainali yenyewe. Mwaka jana uwanja wa Nelson Mandela ulijaa. Watu wengine walifikiri pengine labda ni mechi ya ligi kuu ambayo ilikuwa inafanyika pale, lakini ilikuwa ni fainali tu ya Aeshi Super Cup, na tuliona pale kwamba mji unapenda shughuli za michezo na watu wanaitika kweli kweli. Kwa hiyo
nashukuru kwa mwendelezo wa Aeshi Super Cup. Hii ni awamu ya tatu. Mimi kama balozi nafurahi kwa sababu vijana wengi watapata burudani na burudani kwa ujumla mkoa mzima utaburudika. Kwa kama balozi naomba vijana tuwe na umoja na tushirikiane kufanikisha mashindano.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10 Plus.
Upande wa mchezo wa masumbwi, bondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Nasibu Ramadhani ameendelea kujifua vikali kuelekea pambano la masumbwi la Dar Boxing Derby litakalopigwa tarehe 26 mwezi huu, akitarajiwa kuzichapa na bondia Ibrahim Class. Akizungumza wakati wa maandalizi ya pambano hilo, bondia Nasib ameeleza namna ambavyo amejiandaa dhidi ya mpinzani wake, huku kocha Abdul Salim yeye akiweka wazi namna pambano hilo litakavyomrejesha bondia, kwani ndiyo pambano kuu siku hiyo.
Fight na Ibrahim Class najua nilishapoteza mara ya kwanza. Kwa hiyo raundi hii inaingia kama mtumwa kutafuta matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kisasi ni lazima kilipo. Ibrahim namjua vizuri, nadhani naye mwenyewe ananijua vizuri. Hapo alipo sasa hivi anatetemeka, anajuta kwa nini amesaini huu mkataba. Lengo la mazumuni mimi ni kwenda kulipa kisasi, kwa sababu hii fight inanikumbusha matukio mengi sana yaliyopita nyuma. Inanikumbusha mdogo wangu kufariki, kwa sababu fight ya mwisho napigana, kesho yake tu mdogo wangu akafariki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanikumbusha hii fight kulipa kisasi tu.
Naelewa uzuri wa ubora wa bondia Nasibu. Nasibu ni bondia bora zaidi. Tukizungumzia mabondia ambao wanatisha Tanzania, usipomtaja Nasibu wewe utakuwa ni mnafiki au utakuwa hujitambui, hujielewi au hujui ngumi.
Nasibu ndo kati ya mabondia pekee ambao wanaenda nje Russia wanamaliza fight na wanarudi. Ni mabondia pekee ambao wanaenda nje na wanapata matokeo. Kwa hiyo tunapomzungumzia Nasibu tunazungumzia bondia hatari zaidi. Tunajua Ibra ni bondia mzuri, lakini sio bondia bora kama alivyokuwa Nasibu Ramadhani.
Namna hivyo taarifa hiyo ya Da Boxing Derby ndio inaniwekea utuo upande wa viwanjani kitaifa, na sasa ni katika medani za kimataifa. Kunani katika medani za kimataifa? Huyu hapa msimulizi wetu Juma Abdurrahman.
Kubwa hii leo ni kuhusiana na taarifa ya tanzia ambapo mshambuliaji wa kimataifa wa Ureno Diogo Jota amefariki dunia katika ajali mbaya ya gari iliyotokea kwenye barabara ya A52 karibu na manispaa ya Palacios de Sanabria nchini Hispania. Kwa mujibu wa ripoti kutoka vyombo vya habari vya ndani, Jota amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Diogo Jota ambaye alikuwa akicheza kama winga wa kushoto wa klabu ya Liverpool ya nchini Uingereza alijiunga na miamba hiyo ya Anfield mnamo mwaka 2020 akitokea Wolverhampton Wanderers kwa ada ya pauni milioni 41. Tangu wakati huo alicheza mechi 123 na kufunga mabao 47 katika mashindano mbalimbali hadi mwaka 2025. Katika ajali hiyo mbaya ya gari, Jota alikuwa akisafiri pamoja na kaka yake Andrew wakati gari walilokuwa wakisafiria lilipotoka barabarani na kushika moto. Ripoti ya gazeti la InfoQ kutoka Hispania imethibitisha kuwa kaka yake pia alipoteza maisha katika tukio hilo. Jota alikuwa baba wa watoto watatu na alikuwa amemuoa mpenzi wake wa muda mrefu Ruti Kadso siku 10 tu kabla ya kifo chake. Kifo cha Jota kimeacha pengo kubwa si tu kwa familia yake bali pia kwa klabu ya Liverpool, mashabiki wake wa soka duniani kote na ulimwengu wa soka kwa ujumla. Alijulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao, kasi akiwa uwanjani na mchango wake wa kipekee awapo dimbani. Taarifa zaidi kuhusu ajali hiyo na mipango ya mazishi zinatarajiwa kutolewa na familia pamoja na klabu yake ya Liverpool katika siku zijazo. Pumzika kwa amani Jota. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ni hayo katika medali za kimataifa. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Asante Juma Abdurrahmani katika medani za kimataifa. Apumzike kwa amani nyota wa Liverpool Jota ambaye amefariki dunia kutokana na ajali. Mwenyezi Mungu ampumzishe pahala pema peponi, amina. Na ndivyo ambavyo na tamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, ni kujichi kwake Lulu Ali aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.